Tunakwenda kuisikiliza kesi ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile leo mahakamani, na sijajua kitakachotokea huko, lakini niko tayari kupokea lolote lile, ila niwatahadharishe wote walio mstari wa mbele katika jambo hili la kumuumiza mchungaji Mbarikiwa, la kushinikiza mamlaka imtese na kumuumiza mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Natoa angalizo na onyo kwa wote ambao mnashiriki kwa namna yoyote ile mchungaji Mbarikiwa ateswe, aumizwe na hata kuuawa. Mnakwenda kuingia kwenye historia ngumu, ngumu sana. Mnakwenda kuingia kwenye historia ngumu sana kuwahi kutokea katika taifa hili. Mtu ambaye amejianika hadharani, amejiweka wazi maisha yake, hana hila, hana chuki na mtu yoyote, hana chuki na mtu yoyote, yeye ana chuki na ubaya tu. Huyo mtu ndiye mamlaka, watawala. Mnapambana usiku na mchana, mnakaa vikao usiku na mchana, tumfanyeje mtu huyu? Kumuumiza mtu huyu, mtu mwenye haki huyu. Mamlaka, serikali, mnaingia kwenye historia ngumu, mnaingia kwenye laana kubwa ambayo haijawahi tokea juu ya taifa hili. Mtu huyu amekosea nini? Amekosea nini? Kufichua uovu ndio kosa kwake. Nini maana ya demokrasia? Nini maana ya uhuru wa kujieleza? Kwa nini mnashinikiza? Kwa nini mnakandamiza uhuru wa kujieleza, uhuru wa kuongea kwa watu? Watu wasiwe huru kuongea, kutoa dukuduku zao. Mnataka watu wafe kibudu, wafe na maumivu moyoni, wasiyatoe nje. Wakitoa maumivu walionayo nje, mnawaita ni wachochezi, mnawaita wanaleta taharuki katika jamii, mnawaita wanasambaza taarifa za uongo katika jamii. Mtu ambaye anajaribu kutoa dukuduku ili asife kibudu, huyo ndio mnayemuona mbaya. Mnataka wawepo ambao ni wanafiki, ambao wanakuwa wanaumia ndani ya mioyo. Msizani wa Tanzania walio kimya, ambao hawaongei maumivu ya ndani. Msizani kwamba hawaumii, wana maumivu ndani, ila wametulia tu. Ila wanapotokea wale watu wanaoongea maumivu yao, mnawakamata na kuanza kuwasumbua mahakamani. Mnataka kila mtu awe anasifia kila ubaya unaoendelea katika nchi, asiwepo mtu atakayeongea na kuishauri serikali. Mamlaka, serikali, mnaingia kwenye historia ngumu ya kuwatesa watu wa Mungu, na msizani mkimuangamiza au mkimpoteza Mbarikiwa Mwakipesile ndio mtakuwa mmeshamaliza hii vita. Watainuka watu hata ambao hamkudhania kwa ajili ya damu ya mtu huyu, kwa ajili ya damu ya mtu huyu watainuka watu ambao hamkuwadhania, hamkuwadhania. Mtabaki mnashangaa. Nchi itaingia kwenye laana kubwa sana kwa ajili ya kumtesa mtu huyu aliyeonesha moyo wake, aliyeonesha mambo yake hadharani. Hana hila yote, hana maslahi yoyote na hiki anachokifanya, ila ana moyo wa dhati na uzalendo wa kweli ndani yake juu ya taifa hili na watu wake. Huyo ndo mnamuona mbaya, mbaya. Mbarikiwa leo ni mbaya kwa watawala, ni mbaya kwa serikali. Haina shida, timizeni ambacho mnataka ukifanya juu yake, kitimizeni tu, lakini mtakuja kuniambia, na haya maneno mtayakumbuka kwamba ni bora tungesikiliza ushauri wa watu waliokuwa napaza sauti, tusimuumize mtu wa Mungu huyu, tusimuumize mtu huyu, hana hatia, hana kosa juu ya taifa hili. Mnashupaza shingo. Sawa, tuende mbele tuone tutakakoishia, na nyie wenye maslahi hayo tuone mtakakoishia, na kutetea vyeo mnakotetea kwa ajili ya kumuumiza mwenye haki, tuone kama hivyo vyeo vitakalika.
Hizo pesa mlizoahidiwa kwamba mkimfanyia mabaya huyu na kumpoteza mtapewa pesa nyingi sana. Tuone hizo pesa kama zitanoga, kama zitalika, kama zitalika hizo pesa. Tuende mbele tuyaone haya yatakakoishia. Haina shida.